Kwa swali ulilouliza kwamba sisi LATRA wako ofisini.
Nani?
LATRA wana kitengo ambacho kinakuwa barabarani, wanafanya ukaguzi. Tuna maafisa leseni ambao kazi yao ndo kupita kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kunakuwa na utekelezaji wa yale masharti ambayo tumewapa. Kwa hiyo inatokea unaweza hata ukasimamishwa, ukaambiwa hebu tukukague, wakaulizwa abiria kwamba umetoa nauli kiasi gani. Hapo hapo inaanza kesi kama ndo umechaji kinyume. Kama uko sawa unaendelea. Kwa hiyo kama hizi kanuni zetu zinawapa uwezo maafisa kuweza kusimamisha gari au kwenda vituoni kuangalia, je, utekelezaji wa sheria upo katika kiwango gani. Kwa hiyo ni vitu sio kwamba watu wanakaa ofisini, hizo malalamiko labda yanaletwa ofisini, watu wanatembea barabarani pia.
Asante sana msikilizaji, utakuwa umeweza kupata majibu kwa yale ambayo mimi pia nimeuliza hapa. Nina imani na wewe uko huko huko. Nitakuja kusoma baada ya comments zile ambazo zimeandikwa hapa kupitia Instagram page yetu. Naona watu wengi pia wana ya kwao. Sawa. Mjomba Ruba, tuongezee hapo kabla ya kuondoka na kutazama mengineyo.
Kabla hatujapepea, swali langu linakuwa na mfano kidogo. Ngoja nianze na mfano ili kidogo unielewe vizuri. Kuna siku moja nilitembelea kwenye wilaya moja hivi nikakuta kituo cha polisi kidogo, yaani wilaya mpya ile ilikuwa wilaya imegawika, yani kwamba wilaya ya zamani zimekuwa mbili, sawa. Sawa. Kwa hiyo nikakuta kituo kidogo ambacho kiko kwenye wilaya mpya bado kinatumia jina la wilaya ile ya zamani. Nyinyi mlikuwa mnaitwa SUMATRA, sasa hivi mnaitwa LATRA. Inawezekana leo hii ukaenda ukapata huduma wasafirishaji au kwa namna moja au namna nyingine tukakuta bado zinatumika hizi nembo za SUMATRA. Mtu akiwa na wasiwasi kwenye hili inakuwaje?
Sawa, iko ni kitu kizuri pia umekiuliza. Asante. Ukiangalia kwenye sheria yetu mpya ya LATRA kuna kifungu cha mpito kinaitwa transition period. Mara nyingi inapoanza sheria mpya, kwa sababu kunakuwa na utaratibu ulikuwepo nyuma, wanaandaa iko kipindi kishughulikiwe vipi. Kwa mfano hii sheria ambayo imeanza kutumika mwezi wa 4 imetoa kipindi cha mpito cha miezi 6 kwamba kuendelea sio rahisi, unajua kutoka SUMATRA ukaingia LATRA ndani ya siku moja. Kwa hiyo lazima kunakuwa na leseni, lazima kunakuwa na nyaraka mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika, utaratibu mbalimbali. Kwa hiyo ule utaratibu kipindi cha miezi 6 unakuwa unatumika. Kwa mfano kama sheria ukiangalia tu mfano mzuri, LATRA imeanza tangu mwezi wa 2, lakini kuanza rasmi imeanza mwezi wa 4. Ila kama kwa mfano vitu kama logo ya LATRA imeanza kuzinduliwa mwezi wa 6. Kwa hiyo ni vitu vinaenda mpaka mwezi wa 10 tunatakiwa tuwe tumeshamaliza vitu vyote.
Kwa hiyo
Kwa hiyo utakapoona kwamba sasa hivi iko SUMATRA, uelewe tu kwamba ni LATRA na sio ehe.
ila mabadiliko.
Hata ukipewa kwa mfano kuna nyaraka imeandikwa SUMATRA, bado usiwe na shaka, kwa sababu kuna kipindi iko cha miezi 6 mpaka mwezi wa 10 ndo tunategemea tumalize. Na hata kwenye tovuti bado sasa tunazitumia mbili, ya SUMATRA haijafungwa na ya LATRA nayo ipo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi kile.